Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Entertainment News leo. MTANGAZAJI maarufu Diva The Bawse ameweka wazi kuwa anahitaji mchango wa kiasi cha dola 7,000 sawa na shilingi milioni 15 kwa ajili ya matibabu ya kutungishwa mimba kwa mfumo wa kisasa wa IVF, yani In Vitro Fertilisation nchini Marekani. Hii ni baada ya kuambiwa na madaktari kuwa hataweza kutunga mimba kwa njia ya kawaida. Diva akieleza kwa hisia kali amesema kuwa mwezi uliopita alienda hospitali ya TMJ kufanya vipimo na aliambiwa kuwa mirija yake ya uzazi ina hitilafu, yani blockage, hivyo hawezi kutunga mimba kwa njia ya kawaida mpaka kwa mfumo wa kisasa wa kupandikiza mbegu wa IVF treatment. Diva ameomba Watanzania wamchangie kiasi cha pesa kupitia akaunti yake ya benki na akaunti ya GoFundMe ili aweze kufanikisha tiba hiyo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, moja kati ya posti alizoandika ni: nitakachoandika ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo wangu. Naandika machozi yakiwa yananitoka. Sikutaka kuandika, lakini nahitaji kuandika ili nipate msaada zaidi, sababu haya ni maisha yangu na naandika toka moyoni. Sitajali mtu ananifikiria nini au atawaza nini. Hii situation is confusing sana na ndio maana nimeshindwa hata kulala. Yaani nashindwa kulala kwa ajili ya hii issue, sio tu kulala, hata kula vizuri siwezi. Moyo wangu una maumivu mengi sana. Nimejiuliza maswali sipati, ila nimeamua kuandika hapa kwa muda sasa kama mwaka. Niliamua kutafuta mtoto. Nimekunywa kila aina ya dawa mnayojua nyinyi za hospitali ndio nimemeza mpaka ikifika kipindi nikachoka. Hizo za kunywa ndio nimemeza mpaka nimechoka. Nikaamua kuchukua likizo kwa ajili ya vipimo very deep kujua tatizo ni nini. In my life nishawahi kupata ujauzito lakini haukufika hata miezi 4 and I lost the baby. Kiukweli ilivyotokea mimi mwenyewe nilishangaa, ila kwa ajili ya mambo yalivyokuwa yanaendelea kwenye hiyo relationship na huyo mwanaume anaitwa Solomon Frank, niliona labda Mungu ana mipango yake. Too many rise, I so decided to step out on focus on me, how I meet him. Sitaki kuandika hapa, ila iko siku I will share. Hii ni moja kati ya post Diva ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini kikubwa akizungumzia juu ya tatizo lake hilo la kutopata mtoto na kuomba Watanzania wamchangie kiasi hiko cha zaidi ya milioni 15 za Kitanzania ili akapate matibabu hayo nchini Marekani. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.